Viwango vya kujaribiwa kwako ni viwango vya kuongeza imani yako. Ulimwengu hauwezi ukakutambua kama umeitwa na Mungu, kama haujadhihirisha imani yako. Imani yako itadhihirika kwa matendo yako mwenyewe. Tunasoma neno la Mungu katika Zaburi ya 103 mstari ule wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ikiwa umeamua kukwenda na Yesu, kutembea na Yesu, imani yako ndiyo itakayothibitisha. Imani yako na matendo yako ya kila siku ndiyo yatakayomthibitisha Mungu wako. Ulimwengu haukutambui, na wakati mwingine utajaribiwa hata na wanaume wa kipepo ili wakurudishe nyuma. Lakini neno la Mungu linasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Kwa maana mwanadamu mzima mzima na mwili wake wote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Shetani ili akupate, anakuwinda, akukamate ili aweze kukurudisha nyuma, aondoe kile ambacho Mungu amekusudia. Ukijipatanisha na damu ya Yesu, ukitembea na Yesu, viungo vya mwili wako wote, viungo vyote, hata nywele za kichwani, hata viungo vya ndani na nje ni vya Mungu. Mchawi akitaka kukukamata wewe, anakutafuta kwa namna yoyote. Anaweza akakutafuta hata kwenye ndoto ili akukamate, akuweke kwenye nane yake. Lakini kwa damu ya Yesu tunapata kushinda na zaidi ya kushinda. Wapo wanaume wa kipepo wanatafuta kukua karibu na wewe ili wapate angalau hata damu yako wakakufunge kwa wachawi. Lakini kama unamwamini Yesu aliye hai, aliyefufuka kutoka kwa wafu, hawezi akakupata wewe, kwa sababu tayari una